Karibu, karibu, karibu ndugu mtizamaji na msikilizaji wa Mickey Mastory Online TV. Nikuombe ndugu mtizamaji wa Mickey Mastory Online TV, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naomba usubscribe na ubonyeze hicho kialama cha kengele hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Leo kuna habari inayohusiana na Rais Engineer Hersi na wenzake kutimuliwa au kutokutambuliwa na klabu ya Yanga, ndio habari inayokuja kukuletea. Kaa nami ili uendelee kujua kipi kinaendelea kwenye klabu hiyo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na Rais wa Yanga Injinia Hersi Saidi na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haiwatambui uwepo wao. Hii imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wanaiongoza klabu hiyo kwa kipindi cha nyuma kuishtaki mahakama ikidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga, yaani Engineer Hersi na wenzake, ni batili, hawajafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia hivi sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais kwa miaka 2 iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee, ilikuwa ni Juli mwaka 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya na mabadiliko ambayo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Hii imeleta sintofahamu katika uongozi wa klabu ya Yanga na hata kwa mashabiki wa Yanga na wadau mbalimbali wa soka baada ya mahakama kutoa maamuzi hayo. Na uongozi wa Yanga umeamua kufanya mkutano ambao leo utafanyika, mkutano na wanahabari, ili kujua nini hatima ya maamuzi hayo yaliyotolewa na mahakama pamoja na kujua nini kilichopelekea au kinachoendelea mpaka wazee hao kwenda kushtaki na kufanya mambo kuelekea kwenye wakati mgumu. Endelea kuwa nasi.